ولم يزل في علاه سنيا، قطرات من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تجعل الكافر وليا. الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان شريفا قرشيا. القائل: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تجعل لنا في الجنة قصرا عليا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا وعظيمنا سيدنا محمد أرسله الله بالهدى بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. ويقول عليه الصلاة والسلام: يا معاشر المهاجرين، يا معاشر الأنصار، خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطر، ولم ينقض عهد الله ورسوله إلا سلط الله عدوا من غيرهم فيأخذ ما في أيديهم. وما تحاكم أئمتهم بما أنزل الله إلا سلط الله بأسهم بينهم. الحديث. Ahbabi fillah, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twashukuru kwamba tumeipata siku hii ya leo. Mada au maudhui au tadhkira ambayo nimeichagua leo kukumbushana ni kuhusu mambo matano ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametutahadharisha. Yeye aliyaona kabla na akayazungumza mbele ya Muhajirin na mbele ya Maansar, akawa anayazungumza kama kuwatahadharisha. Na mimi na wewe leo tutahadhari mambo haya kuto kuyafanya, tutahadhari kuto kuingia katika mambo haya matano. Mambo matano haya, Sayyidina Abdullah ibn Umar asema, yawma min al-ayami, tumeketi Mara twamuona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amekuja na yeye akaketi pamoja nasi, akatwambia, ya mashara almuhajirina wal ansar, khamsun, enyi muhajir mliotoka Maka mkaja Madina, na nyinyi ansara ambao ndio wenyeji wa mji wa Madina, nawaambia hivi, nawatahadharisha kwa mambo haya. Khamsun idha tulitum bihinna, ikiwa nitakuwa niko, nikiwa siko, mtakapoonjwa kwa mambo matano ni mtihani kwenu nyinyi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema maneno madogo ambayo sisi huwa tunayadharau sana, awambia a'udhu billahi an tudrikuhum, najilinda kwa Mwenyezi Mungu haya mambo yasiwafike. Lakini maalasafi shadidi ni kwamba mambo haya sisi yametufika. Mtume amejikinga na ametukinga na sisi, lakini yametufika. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kuyaeleza mambo yale, akasema lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat. Jambo la kwanza Mtume asema lam, hayajawahi kudhihiri uchafu wa liwati, haujawahi kudhihiri uchafu wa zinaa, haujawahi kudhihiri uchafu wowote katika mujtama, kwa watu, hata yu'linu biha, mpaka wauweke wazi, wautangaze, illa fasha fihi mtaun, isipokuwa yakidhihiri haya kuna mambo mawili au matatu yatadhihiri na yatawapata ni adhabu za hapa hapa ulimwenguni. Mtume asema illa fasha fihi mtaun, illa itaenea katika jamaa hao ataun, maradhi ya matumbo, yani kipindupindu. Miaka ya nyuma na mpaka sasa, kila baada ya muda utasikia kuna kipindupindu, kuna chanjo za vipindupindu, kuna kadhaa chanjo ya kadhaa. Nini kinachopelekea yale? Mtume ashaeleza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un, illa yataenea maradhi ya matumbo kwa wao. Leo utakuta kila siku watu wana infection za matumbo. Shida nini? Ukienda hospitali utasikia tumbo lako lina matatizo, infection imeingia. Kisha Mtume hakubakia hapo, akasema wal auja'u allati, na maradhi ambayo kwamba lam takun fi aslafihim alladhina madaw, maradhi ambayo kwamba hayakuwepo katika vizazi vilivyotangulia. Nadhani tukiyazungumza haya twayaona mbele yetu. Miaka ya nyuma yalikuja kipindupindu kikaondoka, kikabakia huja ni season kikaondoka, ikaja maradhi yanayoitwa Ebola. Hayakuwepo Ebola wakati wa nyuma. Uliza wale wazee waliotangulia nyuma, wakwambie kama kuna maradhi ya Ebola. Hakuna, huwezi sikia maradhi haya, na ni nadra sana kuwapata wazee waliotangulia wenye hospitali. Ukimwona mzee ameenda hospitali, basi huyo amedhikika sana na hawezi kupatikana maradhi yetu haya ya kisasa. Leo utakuta yameenea maradhi tofauti tofauti. Juzi juzi tunaambiwa sijui pandemic 19, COVID-19. Sasa hivi tena corona hiyo hiyo imegeuka, imekuja tena round 4.
Ina jina lingine tofauti na lile tunalolifahamu. Kwa nini? Kwa sababu tumeweka mambo ambayo ndiyo yanayotusababishia sisi kupatwa na maradhi kama haya, kupatwa na maradhi tofauti tofauti, kupatwa na maradhi ambayo hayakuwa wakati wa nyuma, hayakuwa kwa mababu zetu waliotutangulia. Yote ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuweka uchafu uliodhihiri. Leo ukisema kwamba uchafu umedhihiri, watu watakawaone watu wafanya uzinifu hapo barabarani. La, yale yafanyikayo ni uchafu, hata kama hayafanyiki mchana, lakini yafanyika. Kwa sababu hiyo ndio tuadhibiwa, ni adhabu tuzipawa hapa hapa ulimwenguni, hatujafika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio jambo la kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaeleza jambo la pili, asema walam yumnau walam yunkasu almikyala walmizan illa ukhidhu bisinina wa shiddati almauna wa jawri sultan alayhi. Watu hawajapunguza mizani. Wewe nenda leo dukani kapimiwe robo, kisha urudi kuja uipime na mizani yako, utakuta hailingani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani surati Al-Mutaffifin, asema wailul lilmutaffifin alladhina idha talu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Tatizo letu wafanyabiashara wa sasa ni kwamba sisi tunapokwenda kununua kama ni mashambani, twanunua wale watu wa mashambani hutupimia mizani zao zikawa sawa, kilo zao zikawa mzuri, na kukuongeza akakuongeza. Lakini sisi tunapokuja kuwapimia watu kuwauzia, au wazanuhu, badala tupime kama ile namna tulopata kwa yule mwenye shamba, sisi hupunguza zile mizani. Kwa sababu hii Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka, ikiwa sisi tutayafanya mambo haya, kupunguza kilo, kupunguza mizani, tukawa tunafanya ghushi ndani yake, basi tujue kuna mambo matatu ambayo yatatukumba ndani ya ulimwengu. Jambo la kwanza, ukhidhu bisinin, tutapata chaka cha nguvu. Leo mwaka jana 2021 tumechapwa na jua kisawasawa. Mvua tuliipata mwisho mwisho tarehe 28, 27, 26 hapa mwisho mwisho wa Disemba. Mvua ya siku tatu itatupa sisi mazao. Nini kilichopelekea? Ukhidhu bisinin, kule kupunguza mizani zetu, kule kufanya ghushi katika mizani na kilo, ndiyo imetupelekea kuchapwa na chaka cha nguvu. Jambo la pili, washiddati mauna, na gharama ya maisha, vyakula viko juu. Ikiwa juzi na jana twanunua kilo ya mchele shilingi 100, shilingi 140, ikiwa tutafanya hivi kupunguza mizani, kilo ya mchele huenda mpaka ikagonga 200, 300, 400 mpaka 600. Tusiende mbali, ni Disemba iliyopita, tuulizane kama tumenunua mfuko wa unga sima. Mfuko wa unga sima unaonunuliwa shilingi 100 ulikuwa una rani 150.
Mfuko wa unga sima uliokuwa unanunuliwa 110 ulikuwa una rani 190. Si kweli Waislamu? Nini kilichopelekea vitu kupanda? Sisi wenyewe ndiyo tunayoyafanya kwa mikono yetu. Shiddatil mauna. Nenda sokoni, kitunguu kilo ulikuwa unainunua shilingi 50, leo unaipata shilingi 80, unakwenda kesho unaipata shilingi 100, kesho kutwa unaipata mpaka 140, kwa sababu ya kupunguza mizani, kwa sababu ya kuzifanya ghushi katika kilo na mizani. Jambo la tatu, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ikiwa watu watayafanya haya, basi Mtume anatuelezea kwamba jambo la tatu tutakalopigwa nalo, wajawi sultani alayhi, tutapata viongozi wajeuri kama tunavyoona sasa. Kiongozi hana time na raia, kiongozi hana time kujua kwamba raia wangu ana hali gani. Watu wamechapwa na chaka, hakuna mvua. Kwani ilikuwa serikali haiwezi kupeana maji? Haiwezi kuchimbua visima? Lakini kwa nini isichimbue? Jauri sultani alayhi. Tunapigwa kichapo cha kisawasawa, tunapawa viongozi ambao hawaangalii raia wao, wanakuwa na ujeuri kwa sababu mimi nimepata, kwani ataniambia nini? Jauri sultani alayhi. Haya mambo matatu, ikiwa tutapunguza mizani, tutapunguza na kilo, basi tujue tutachapwa kichapo cha mambo matatu. Mvua hatutoipata, gharama ya maisha itakuwa juu, na tutapata viongozi wajeuri. Jambo la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, lam yumna'u zakata amwalihim, hawajazuia viumbe zaka za mali kutoa. Ni matajiri wangapi wana mali yamezungukiwa na miaka mingapi? Nani ametoa zaka? Illa qalilan minhum, wachache. Tuko nayo hapa hapa ndani, lakini hatuna time ya kutoa, tumeziwia. Nikitoa itakwisha. Haiishi ndugu yangu Muislamu. Mtume asema ma naqasa malu abdi min sadaqati, hakuna mali ya mja yanayotolewa kwa ajili ya Mola yakapungua, badala ya kupungua huongezeka. Mtume anasema ikiwa watu watazuia zaka za mali, muni'ul qatra minas samaa, watazuiliwa mvua, itashikwa ile mvua, hakuna time kutadondoka tone la mvua. Kisha Mtume akaeka tamaa kidogo, walaula albahaimu lam yumtar, lau si hawa wanyama, mbuzi, ngamia, ng'ombe, kuku, vile vidudu ambavyo havina maasi yoyote, lam yumtar, kusingelinyesha kabisa. Kwa hivyo tutambue kwamba mfano mdogo ni mvua tulioipata mwaka jana, mwezi wa mwaka wa kizungu ambao ni Disemba, mvua kidogo ikamezesha manyasi kwa sababu ya wanyama, si kwa sababu yangu mimi na wewe. Mimi na wewe mpaka turekebishe, mimi na wewe mpaka turekebishe. Wanyama walikuwa wakifa, Mola akawarahamu. Vidudu vilikuwa vikifa, Mola akavirahamu. Lakini mimi na wewe, kila kijimvua tulichokipata ni kwa sababu ya wale wanyama. Lau si wale, Mtume wama yantiqu anil hawa, Mtume asema lau si wale wanyama tusingalipata hata tone moja la mvua. Kwa hivyo tutambue kwamba ikiwa tutazuia mali, hatutotoa zaka, tujue twajifungia sisi wenyewe.
Lile chaka tunalolipata, ukame tunaopata, ni sisi wenyewe tunaotafuta. Jambo la nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, lam yunqad ahda Allahi wa rasulihi, haijapingwa au haijatanguliwa ahdi ya Mola. Ahadi ya Mola ni gani? Kufanya yale ambayo Mola anaridhika. Ikiwa tutayafanya haya tutasalimika, lakini ikiwa hatutafanya yale Mola anayoyataka, tukayafanya yale anayoridhia na yale ya Mtume alotuelekeza tukayafanya, Mtume anasema Mwenyezi Mungu atatusalitia kwa sisi aduwan min ghairihim, maadui wasotokana na sisi. Yani kama ni Waislamu tutachapwa na maadui ambao sio Waislamu. Leo tumebaki kulalamika, Waislamu tuonewa, Waislamu tuonewa. Hadithi ya Mtume ndio hiyo. Hatuonewi, sisi wenyewe ndio twajionea. Tumetangua ahadi ya Mola. Tunaposema ahadi ya Mola ni nyingi ahadi zake, tuzitaje tu baadhi baadhi. Leo hakuna Muislamu anayesoma Qur'ani isipokuwa ni wachache. Leo Waislamu wamekuwa ndio nambari moja kupigana. Leo Waislamu wamekuwa ndio nambari moja kukatana. Baba haongei na mwanawe, mume haongei na mkewe, ndugu haongei na ndugu yake. Hizi ni miongoni mwa ahadi za Mola ambazo ameziweka. Ikiwa hatutoyatekeleza yale mazuri, tujue kwamba tutachapwa, tutapambana na maadui wasiokuwa sisi Waislamu na watatuadhibu sana. Leo tuwape tu mfano mdogo. Leo mwanafunzi wa shule Muislamu anapofanya KCPE akafeli, utasikia wajua kule wanaomaki sio Waislamu. Si kweli? Sisi ndio tutatoka na maneno hayo. Au wanajua ashaonekana jina ni Ali, jina ni Muhammad, kwa hivyo lazima abana. La, sisi wenyewe kinachotupelekea tugongwe namna hii, mbona atukate? Tushajiuliza tumekosea wapi? Kwa nini akate maksi za Ali asikate maksi za Njoroge? Tushajiuliza. Ni sisi wenyewe wenye matatizo, ni sisi. Jambo la mwisho, Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ni adhabu tukilifanya, ni kwamba ikiwa wale viongozi wetu ma lam tahakam a'immatuhum bima anzala Allah, ikiwa viongozi wetu hawatohukumu kwa kupitia kile alichokiteremsha Mola Subhanahu wa Ta'ala, nini? Qur'ani. Ikiwa haitokuwa hukumu yapita kupitia Qur'ani, basi tujue Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuwekea ugomvi ambao tutauzua sisi kwa sisi. Ndipo utakuta leo ukiangalia Irani, ukiangalia Palestini, ukiangalia Syria, zile nchi za Kiarabu au nchi za Kiislamu zinazopigana, mbona wapigane wao kwa wao? Kwa nini wapigane wao kwa wao? Utakuta hakuna anayekaa chini akafikiria wakahukumu kupitia Qur'an.
Hakuna anayekaa chini akaangalia Qur'ani kwamba hii hukumu yake ni nini. Twahukumiana kupitia katiba zetu za kilimwengu, lakini tumeiacha katiba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndiyo msingi na mwongozo mkubwa ambao kwamba leo tutaufuata, basi haya matatizo yote yatatuondokea. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haya yote tuliyoyaeleza mambo matano ambayo twapaswa kujitahadhari nayo tusije tukaingia ndani, Mola hatatubadilishia tukaingia katika hali nzuri, isipokuwa ni sisi wenyewe tubadilishe hali zetu, tujiweke katika hali nzuri, ndipo na Mola Subhanahu wa Ta'ala atatubadilishia na hali zetu. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atujalie mambo haya tusiwe ni wenye kuingia ndani yake, bali atupe yale mazuri yake. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.